Clouds E inamalizia wiki na kukuonyesha kile ambacho kili happen usiku wa Alhamisi katika usiku wa open mic huko Mikasa Lounge Tabata. Umeona bana, kila kitu kinakuwa under control. Nitakuonyesha hapa kupitia Clouds E, Clouds TV open mic ikiwa na Chausidaa pamoja na Clouds E. Issue ilikuwaje, ambapo kwamba mgeni mwalikwa alikuwa Rais wa Manzese Madee Ali. Weekend hii tutakuonyesha kwa nafasi kile ambacho kili happen katika jukwaa la open mic, ambapo pia mafans wanapata majibu ambayo wanataka kupitia mastaa ambao wanawapenda. Sawa bana, lakini kumbuka kwamba viwanja kama hivi basi huwezi kukosa wana hip hop kibao. Umeona bana, wana pale kati wanakaza nini, wana hip hop kumkomeza, wanatokea kwenye viwanja kama hivi. Sawa bana. So Madee Ali ameswitch kutoka pande hizi na hii inakuwaje?
Madee leo ndo una host mpango, sio?
Yeah man. Leo mimi ndo naongoza ili jahazi ambalo steering nitakuwa mimi hapa leo.
Okay. Na huku kunapatikana wale wanaitwa maniga hip hop kwa wingi sana.
Yeah man.
Mziki ambao tunaweza tukasema ndo ulikuwa unaufanya zamani au
Ah, ndo mziki mama wangu mimi. Sema unajua kuna muda unaangalia vitumbua hivi vipi. Nikiviweka pale watu wananunua au wanunui, kwa sababu mwisho wa siku nitabaki peke yangu nyumbani. Wewe mchizi ambaye utakuwa unanisifia tu tukiwa kwenye stage kwenye nini, then mwisho wa siku sipati kitu, utakuwa unanikatili sana.
Na sasa hivi kweli imeonyesha kuna benefits zake, sawa. Unazungumziaje kwanza mtu kama Roma ambaye inaonekana kila siku mnatupiana mawili matatu. Kwanza anachokifanya kizungumziaje?
Ah, Roma mimi mshikaji wangu. Roma mshikaji wangu, na ni watu ambao tunataniana kiukweli, tunataniana. Ni rafiki yangu, yani rafiki yangu kabisa kabisa, yani kuanzia familia yake, familia yangu, ya hivyo. Kwa hiyo lolote ambalo watu watakutana nalo kule nini, wajue ni joke tu, hamna kitu chochote ambacho kinakuwa kiko serious. Yeah man.
Unaweza ukampia kwa mfano kwa nafasi hii Clouds, unaweza ukamwambia nini mshikaji wako wa damu Roma?
Roma. Ambacho naweza nikamwambia Roma bwana, kwa kipindi hiki cha ujana ambao yuko nao yeye bwana, astiki kuiboresha ndoa yake. Unajua ndoa za vijana zinakutana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo
Kuna mahali anayumba kidogo
sitaki kusema kama anayumba, unajua tunakumbushana. Na yule ni kijana ujue, alafu pia ni mwanamuziki, ni star. Kwa anakutana na vitu vingi ambavyo vinaweza vikamshawishi akaenda pembeni akamuuzi shemeji letu kubwa lao Nancy, au sio?
na ujana una mambo mengi.
So ambacho mimi namuhusia tu mshikaji wangu Roma, mtoto wa Kitanga nini, akaze kwenye ndoa yake, kwa sababu ameamua hilo kulifanya mapema hivyo.
Unazungumziaje jukwaa la open mic?
Unajua hichi kitu mimi nilikuwa nakisikia tu toka mwanzo, nikaa sio mfuatiliaji sana wa hizi mambo kwa sababu ya mtindo wake wenyewe ulivyo yani. Lakini mwisho wa siku naona kama kuna changing fulani hivi mkubwa kaziona, kaona kama zitaleta pia picha nyingine. Unajua mwanzo tulikuwa tunajua open mic ni sehemu ambayo wanakuja watu wanachana tu nini kama makilingeni vile nini. Lakini
Muziki ambao haulipi, hip hop.
shauri yako atakupiga. Atakupiga. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaja kugundua kwamba na yeye mchizi kagundua kwamba kuna vitu vinaweza vikaboreshwa, basi open mic ikawa ni sehemu moja kubwa sana ya watu kupata nafasi ya kutimiza zile ndoto zao. So sasa hivi naona kuna comedy pia wapo hapa, kuna dancers pia wanapatikana, washairi wanapatikana, hip hop nini wanapatikana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa wazi sasa kwa yoyote ambaye ana kipaji chake, basi sehemu hii ni moja ya kuonyesha uwezo wako, basi ukatimiza ile ndoto yako ambayo ulitaka siku moja iwe.
Then Janjaro pia akaibuka pande hizi, kama nilivyokuambia alikuwa ni special appearance guest, na kama unavyomuona kwenye swala la code, basi Janjaro atahakikisha hataki kuenda pembeni, yani anataka kuwa katika mstari, anataka kuwanyosha hivi. Na kama trend unamwona Janjaro amevaa hichi kipochi ambacho kinavaliwa either kiunoni au kinavaliwa on the side. Hapa pia anaweza kuzungumzia pia jana, kama ulicheki kipindi cha Clouds E, Harmonize alikuwa amevaa hichi kipochi na kukieka kwa upande.
And of course hao si wasanii wa kwanza kuwaona wamebeba kipochi kama hiki, but Janjaro here anazungumzia kuhusiana na hiyo kodi ya swag inakuwaje.
Pochi kuna nini ndani?
Kwenye pochi labda uchungulie tu, unaona bana, kuna mapene mengi, kuna mafunguo ya gari, kuna maperfume, ma ATM kadi, maleseni, mavitu mengi, yani mahela ndo ametanda.
Tulikuwa na
Unajua ni hela ni nyingi sasa kuenea kwenye mfuko, ndugu wangu.
Harmonize leo ana pochi yake lakini alikataa kuifungua ndani.
So wengine zinakuwa empty tu urembo.
Unafikiri
Mimi hata hichi na kibegi yani kimejaa veni original.
Harmonize alikuwa amevaa urembo?
Unaweza kuta mtu kavaa urembo lakini hivi sio unajua wabongo wengi hawaelewi vitu. Wewe umeona hapa ni na vitu yani.
Sawa sawa sawa. Hatari. Nimeona fuba.
Hatari, mapene ndo yamejaa mahela mengi.
Leo wanachopaswa kuambiwa ni kwamba vichwa vitupu tu, kumbe kwanza walikimbia umande. Tulia usidande, uliyevurugwa njoni kupange, bado nipo huku natema tezi, wanadaka maujuzi, watoto wakililia wembe, jua washota skaririki, vile nitawafikia mashabiki, nipo mithili ya jua kuwa nitatokea mashariki, umebugi mwe awachani, nasikia wanafoka miso mnafiki, nikikufukuza na kuambia.
Hey, nichane sichane, nichane sichane, mikono juu kama napenda Madee, mikono juu kama napenda Madee, mikono juu kama napenda Madee, mikono, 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 hey, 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 bwana, gendo kwa mbele au vipi?
Hey yo, sema CTR, CTR, sema CTR. Yo, sema yeah. Kipi nisichokiweza na rap Kiswahili na rap Kiingereza. Amani ameshapoteza, maana mimi ndo yule rapper pekee anayekuweza. I'm the rapper that you don't want see in your lane. The rapper that you don't want play in your game. I rap cool, I rap good, I rap great.
Raundi hii mimi nipo kwenye mzuka na biti, sitoboi kama Kiba, sina mzuka na biti. Flow ni mama mkwe, so zina beef na wifi, sina hata meza ila na mzuka na mwenye kiti. Bwana we, e bwana, ndiyo mazee, ajabu ng'ombe maskini afundama ni PDG.
Minoma jembe panga shoka mtu wa kingi na kuwakimbia tupamende na mtokosa mvua njoo nani njoo takesha tungoma zito kama tunaishi huu muziki basi akitakuwepo kifo karakos kaza lo takesha tukona mshiko na mwisho wa bish mazishi basi takesha mpaka mwisho na natoka mtama boy you blaze na kuchoma ndugu na
Vuta picha kisha vuta shisha, ninavuta pesa nyesi, mnavuta cha Arusha. Mwogope sana mtu anayekuzimia maiki, anaweza kuwa na remote ya kumwongeza bubu sauti. Mna chuki kisa kwa vingi, mimi nawazidi, naandika vizuri, alinambia Dingi Faridi kusanda ni ngumu, niko fresh ka kubanda kibanda cha mistari ya nagwa fresh kiukamba. Haja kubwa punde kishatoka haja ndogo, wataka kwa jua sura wote wamenipa kisogo.
Kitambo mimi nachana zaidi mwenye mwezi mtogea sana nyema yangu hamniwezi tazidi kupenga kisa sexy mpaka totoro na nyima chakula mpaka humu leo magodoro. Mimi mkali style na mitindo uliza madi ali alipokubaya mfano shama gari hilo na miliki bingo asemi ni mkali kuna mali chapa mazito kweli moyo wangu. Yeah. Japo nipo pisa mwanangu Igasa.
It's alright, ENT girl. Konki, Msaki, Tawanyika, Tawanyika Records.
Weza kusikiliza kipindi cha leo tena kupitia Clouds FM, basi uliweza kumsikiliza kwa makini Dudu Baya akiongelea kuhusiana na maisha yake kwa ujumla, na pia kuongelea jinsi gani maisha yake yalivyokuwa na mapicha picha na vitu kama hizo, si ndio bwana? Lakini in case hukusikiliza, basi nakupa nafasi ya kuona kidogo jinsi gani Dudu Baya alivyokuwa ana explain maisha yake yalivyokuwa kwa sasa hivi.
Ni story ambayo ni sadness sana kwangu mimi, kwa sikutegemea kitu kama hicho kwanza kwenye maisha yangu kuja kutokea, lakini kitu chochote kibaya kwenye maisha kinapotokea inabidi uwe tayari kukipokea kama binadamu, kwa sababu huwezi ukaishi nacho milele au ukawa na huzuni milele na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Lakini ni jambo ambalo limenisikitisha kama mzazi, kwa sababu mtoto wangu mimi nimelea mimba, ushanielewa, mama yake akiwa mchanga akamtupa. Baadaye mimi nikamchukua mtoto wangu akiwa na miezi miwili mitatu, nikawa naishi naye mimi mwenyewe, ushanielewa, mpaka wao upande wa bibi yake mzaa mamake ndo akanipigia simu, hatujamuona mjukuu miaka yote 2001 mpaka leo 2013. Kwa hiyo nikaambia it's okay. Kwa hiyo mnasemaje, tunataka tumuone mtoto. Nikaambia basi haina noma, kama vipi mimi nitawaletea mtoto hapo, si tuko Mwanza. Kwa hiyo mimi nikamtuma mtoto akaja Dar es Salaam akampokea, ushanielewa. Walivyompokea mtoto baadaye wakaomba tena, bwana tunaomba akae Dar es Salaam tutafute shule. Yule bibi akatafuta shule Bunju, shule nzuri, nikawa na clear kila kitu. Lakini mwisho wa siku imeenda mtoto akaingia kwenye unajua swala mistake kubwa ambayo mimi nimeiona ni kwamba mimi nilifanya mistake kuzaa na mama kama huyo, kuzaa na familia kama hiyo. Kama mzazi wa yule binti kwenye kile kikao alisema, Dudubaya huyu binti sisi wenyewe ametushindwa, wewe hautamweza. Mpaka amemtupa mtoto, sisi wenyewe ni mtoto wetu ametushindwa. Kwa hiyo huyu mtoto mkataba wetu uwe sisi na wewe tumlee huyu mtoto. Ndo akamchukua yule mtoto akiwa mchanga, baadaye nikamchukua mimi ndo nikawa naye. Kwa hiyo mama yake hajawahi kumuona miaka 13. Ushanielewa? Baadaye mimi nadanganywa sasa. Mimi napiga simu, mtoto wangu akawa ananiambia niko shule. Kumbe yuko Mwananyamala Bunju kwa mama yake na shule haendi. Na hivyo vitu nilikuwa naambiwa na majirani ambao ni watu wazima. Kumbe ile issue mama yake ndo akawa anamfuata mtoto, mwambie babako una shida na kitu fulani. Kwa hiyo mtoto ananidanganyia na shida na hela. Alafu nikirusha mama ndo anatumia hizo hela. Kwa hiyo ile mtoto ikamharibu kwamba ni kitu cha kawaida tu kumdanganya baba, kwa sababu naambiwa na mamangu. Kwa hiyo tayari mtoto akawa ameadopt ile tabia mbaya ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikaendelea mtu wa kutapeliwa tu kati ya mtoto wangu pamoja na familia yake. Ushanielewa? Wameendelea, kumbe mtoto miezi 9. Siku moja nimepita Kinondoni, niko na washikaji zangu nimetoka safari, nilishangaa sana. Washikaji wanaambia mtoto wako yuko hapa, mbona siku zote anazurura tu, hayuko shule Bunju na vitu kama hivyo. Alafu mtoto wako mbona hapa juzi tukakamatwa na polisi na wenzake watatu wamelala kituo cha polisi Mwinjuma. Kiukweli nilikuwa nimeagiza kinywaji, nilishindwa hata kukinywa hicho kinywaji. Ni kweli, ni kweli. Nikatoka mpaka mitaa kwa mamake, mamake hayupo, naambia yuko Bagamoyo. Kwa hiyo ni tapeli, ushanielewa? Alafu kama sasa hivi hawezi kunipigia, sasa hivi anajificha ficha kwa sababu anaogopa nishajua ukweli. Miezi 9 hayuko shule, form 2 hayupo shule, yuko na mamake. Vitu vingi navijua mpaka wanatafuta polisi na polisi na mamake, sio wamefanya nini huko Mwananyamala. Ushanielewa? Wanajificha mafichoni, wanatafuta na polisi Oysterbay, ni wao, sio wamemibia jirani na vitu kama hivyo. Ni yeye yuko na mamake. Siku moja nililia, sijawahi kulia machozi kama yale, kwa sababu tu mimi ni mtu maarufu. Nikasema kama ni miaka 13 nimelea mtoto, na mtoto ni mtu mkubwa kama vile anashirikiana na mamake, namwachia Mwenyezi Mungu.
Shetani anakulubuni, iba nao unaiba. Shetani mlagai, peponi hana nafasi.